Mambo vipi? Welcome to another episode of Huba Huru. As usual, siko peke yangu, nipo na Khan Baruk. Mambo?
No, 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 umekosea jina. Khan Matuzo.
Hey! As usual, niko na Khan Matuzo. Alafu mimi naitwaje?
Ni Nigeria. Ni mavazi. Ni mitupio.
How are you?
Good, uliwaka sana Nigeria.
Congratulations. I'm so proud of you. Thank you.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah. How was it?
Tumeleta CMG tuzo, Clouds Media Group nyumbani kwa tuzo. Tumezoea by the way, lakini pia nitoe shout out nyingi sana kwa mshikaji wangu Millardayo na Mina Ali.
Mina Ali,
We did it together.
I'm very proud of you guys.
Joseph Kusaga kuweka mazingira rafiki kwa wafanyakazi kuweza kutimiza ndoto zetu.
True.
Sheba Kusaga kutupa mpunga kila tunapohitaji hela. Mama analipa vizuri yule. Mama analipa hela yule vibaya mno.
Kweli. Kweli.
Sebastian Maganga, Kilibo Aisha Fiki na wengine wengi ambao wametusupport.
The support is amazing.
Yes, walikuwa na uwezo wa kutubania tusikue.
Kweli.
Walikuwa na uwezo wa kuzuia ndoto zetu zisisogee kwa sababu wana mamlaka kwenye hili jengo, lakini wametufungulia dunia, ndio maana imekuwa rahisi sana Naipo kutrend Nigeria.
True. True. Wait, hey, kwanza ngoja nikwambie, mimi niko Nigeria. Yaani like kitu ambacho kilikuwa kingine kinanipa nguvu ni namna ambavyo mabosi walivyokuwa wanani encourage.
Sife moyo, pambana, badilisha changamoto kuwa fursa.
Usife moyo, like vitu kama hivyo.
It's okay.
Exactly.
Lakini mimi siko, kwani ulivaa vile Naipo? Eh?
Kwanza sikuenda kama mgeni mwalikwa, mfanyakazi.
Ulikwenda kama? Okay.
Yaani afu ilikuwa ni short notice kwa ile nguo tu yenye ishona siku moja. Na nilimwambia kabisa fundi, wewe hapa hapa nashonaje tena kule?
Ngoja, ile nguo ulishonea hapo, ulishonea kule? Ah, fundi Michael. Ehe, alafu
Michael, kweli unamuita huyo fundi hivyo? Ameshona siku moja alafu mimi ndo nilimwambia nataka nguo ya hivyo.
ametukosea sana. No, Naipo fundi wako amelikosea taifa.
Huwezi amini ile nguo pia ilinidisturb sana kwa sababu ilikuwa ndefu. Walikuwa watu wananikanyaga, wanafanyeje?
Wale uliruhusu watu wakulaumu wakati kosa lilikuwa la fundi, ametukosea kama taifa.
Hapana, nakwambia.
Kweli.
Nakwambiaje hapana. That dress was very comfortable for me and I wish hata niinvest siku moja kwenye ubao.
Tutakupiga. By the way, nikusifia kitu kimoja Naipo, hongera sana kuigeuza ile changamoto kuwa fursa.
Yeah. Yeah, thank you.
Sijui nani alikuwa nyuma yako ya ile kampeni hiyo, siri yako, lakini sisi tulikuona wewe. Kwa sisi tunakusifia wewe na maua tunakupa wewe, you did it. Lakini pia usife moyo. Anaendelea kukwambia dunia ya Instagram, dunia ya mitandao ya kijamii, ukiona umeweka content alafu comment 20 zote unasifiwa, comment moja ndio unauliwa, hiyo content haijaenda.
Uliwahi kuniambia true. Haijaenda.
Lakini ukiona content 20 unatukanwa, ehe, hiyo ndio content.
Na wala hatuwezi kuita content.
Kwa hiyo hongera sana, big up sana.
Na huo hivyo hivyo huo msemo ulinipa nguvu sana. Yaani like nilikuwa nina motivations nyingi sana ambazo zilizokuwa zinaendelea. Yaani madada zangu hapo ofisini, dada zangu wa nyumbani, nikiwaza kuna motivation walishawahi kuniambia, plus nilivyorudi ukanitumia message nzuri. Yaani it was so amazing.
I like you and you know that.
Yeah. I know. And you know I like you too, right?
Thank you so much Naipo.
Nikuulize swali lingine.
Karibu.
Ulijua kwamba utapokea tuzo ile siku?
Hapana.
Hapana.
Hapana, sikujua. Kiukweli sikujua. Naipo, mi niliitwa na Dr. Rose, mkurugenzi wa TAMWA. Alinipigia simu akaniambia, Khan, inatakiwa uwepo siku ya tukio kwa sababu kuna kazi yetu tunataka ufanye ukumbini.
Yeah.
Kwa hiyo nililetewa kadi hapa ofisini nikijua nakwenda kufanya kazi. Kumbe ilikuwa ni surprise, naenda kupokea tuzo.
Nice. Nilipiga kelele huyo.
Na hilo ni presidential medal, ni tofauti na tuzo zote ambazo ziliwa pale ukumbini.
Hey. True.
Tuzo ambazo nimepata mimi, Tido Mhando, Millardayo pamoja na Mina Ali, zile ni presidential medal. Kwa hiyo tumshukuru sana Dr.
Kazi ninayoifanya inaonekana, Joyce Shebe.
Rose, mwenyekiti wake, Joyce Shebe, mkurugenzi wa TCRA, lakini president pia alituita tena Ikulu.
Niliambiwa ndugu yangu nikasema hata kunipigia.
Tuliitwa Ikulu. Bahati mbaya tuliambiwa tuende peke yetu. Kwa hiyo tuliitwa Ikulu. Kwanza cha kwanza mimi sikujua kama wali wa Ikulu ni mlaini vile. Tulipiga wali mmoja na kuku wa kienyeji safi. Alafu unajua Ikulu wanazoeaga usiingie na simu.
Ehe, my question exactly. Ile siku kwa nini nilikuwa naona simu watu wanapiga picha?
Si tuliingia na sasa inategemea Ikulu kaitwa nani? Yaani inategemea we nani?
Hapana.
Naipo.
Niliona watu wengi walioalikwa.
Naipo nyinyi mkiitwa nyinyi mnakatazwa msiingie na simu. Lakini sisi tuliruhusiwa.
No, serious, sema ukweli.
Serious tuliruhusiwa.
Si ndio niliona ziliruhusiwa na nikashangaa ni Ikulu wapi, mbona nimeona wadada wa mjini waliitwa pia.
Ndio Ikulu. Alafu nikwambie kitu, tukapewa na kibunda.
Tena tofauti na ile nyingine.
Ndio. Hii kazi siachi.
Ni mchoyo Baba jamani, mimi hata sitaki. Haya. Khan.
Niambie.
Tutazungumza kuhusu ubahuru, lakini natamani sana tuelimishe watu. Na najua vijana wengi sana hawajui protocol za yani hata mimi mwenyewe nahisi sijui. Siku nikiitwa pale nafanyeje? Sijui protocol ni zipi. Maana tunaona mwenzetu alikosea na watu wakawa na watu wenyewe ambao wanamjaji pia na wenyewe hawajui protocol. Kwa watu wakawa amekosea, hakukosea. So I would like to know, yani kuna zile protocol kukutana na kiongozi mkubwa.
Unajua pale mimi naweza nikapeleka lawama zangu BASATA. Wanisamehe. Lakini kwa asilimia kubwa naweza nikapeleka lawama zangu BASATA kwa sababu naipo kwa kawaida kukiwa kuna performance inavyotakiwa, performance mbele ya president ambazo zinahusisha mazungumzo ya moja kwa moja, lazima BASATA wapatie script siku mbili au siku tatu before, ili BASATA waikague ile script na wathibitishe kwamba hii jokes inaweza kutolewa mbele ya president.
Before. Yes.
Je, ilifanyika hivyo?
Haikufanyika hivyo. We don't know.
Kama ilifanyika hivyo, maana yake editorial board ya BASATA inapaswa kuwajibika kwamba wao waliruhusu zile jokes ziende hewani. Kama ikufanyika hivyo, why editorial board ya BASATA iliruhusu yule akaperform mbele ya president bila kupitia script? Kwa hiyo mimi ukiniuliza lawama wala simpi Saidi. Saidi simpi lawama kabisa.
True. Kabisa.
He's young. Yeye kwa jicho lake kaangalia content na sio mamlaka.
Yes, yeah.
So BASATA walipaswa kujua before. Unaona ile iliyofanyika pale, ile cheka nini sio ilifanyika Mlimani City, ile ambayo mgeni rasmi alikuwa rais, ikatolewa tuzo pale kama unakumbuka.
Yes. Yeah, naikumbuka.
Zile script zilipita BASATA.
Really?
Kadiri nakwambia. BASATA walizikagua wakajiridhisha, ndio maana ukaona kuna tatizo. Sasa why yule aenda kuperform mbele ya president na script yake ikaguliwa BASATA? Na kama ilikaguliwa, maana yake BASATA je, waliruhusu kile kitu kiende hewani? Huwezi kumfanyia vile alivyofanya Saidi kwa president. Unajua, yani huwezi kujisearch mbele ya rais, unaingiza mkono mfukoni, unatoa kitu ambacho hajui unatoa nini. Sio, umeelewa?
Yeah, true. Na kuna moja nikaambiwa katika protocol hutaki kumpa kitu Mheshimiwa Rais.
So hutaki kumpa kitu rais.
Yaani yeye ndo anatakiwa kukupa hata mkono.
Hata mkono inabidi yeye ndo aanze, sio wewe.
Yeye ndo aanze. Unaona sasa vitu kama hivyo, like sisi Gen Z we don't know. Tunavisoma wapi?
So you don't know, hamfuatilii. Ngoja nikwambie kitu.
Mimi ndo nimeanza kujifunza sasa hivi.
Mimi nilisema kitu kimoja kwa Saidi, aidha alifanya mazoezi kupitiliza au kufanya mazoezi kabisa. Yale ni matokeo ya kutofanya mazoezi before uje kwenda kwenye show yako. Lazima ujiandae, ujue unakwenda kuongea nini.
True.
Shirikisha pia watu wako wa karibu. Leo nina perform mbele ya rais, najua this and this and this, is it okay? Pata ushauri wa watu. Sio tu kurupuke wewe mwenyewe from nowhere uende mbele.
Yeah.
Unakwenda na zawadi. Je, uliwashirikisha watu wa usalama? Walijua kama utatoa zawadi kwa president? Uliongea na katibu wa rais kwamba nina zawadi hii hapa? Uliwapa watu wa usalama hiyo zawadi waikague before hajapelekewa president?
Waikague kwanza.
Sio, unaelewa? Kwa alikuwa anamwona president kasha ngazi yake.
Yeah. Jamani, twende kwenye ubahuru sasa, si ndivyo? Basi leo natamani tuzungumzie kuhusu kuna mtu huko ameachwa au ameacha. Anawezaje kuheal after breakup?
Rahisi sana, lakini pia ngumu sana, kwa sababu ya mnapoachana kunakuwa na vitu viwili.
Yeah.
Kunakuwa na mapenzi alafu kunakuwa na mazoea. Kuna watu wanaishi miaka 30 kwenye ndoa. Miaka 20 baada ya kufunga ndoa hamna mapenzi.
Ni mazoea.
Asikuongopee mtu, yanabaki mazoea. Mapenzi ya kwenye ndoa yanadumu kuanzia 10 to 15 years. Baada ya hapo yanabaki mazoea. Ukiona mtu amefikisha miaka 30, 40 ya ndoa, hapo ni ngumu sana watu kuishi tofauti, kwa sababu akili ishajengeka kwamba nikirudi nyumbani namkuta fulani, chakula na chakula ananipikia fulani, nikiwa na matatizo rafiki yangu fulani.
Ah.
Kwa hiyo mazoea ndiyo ambaye yanakuwa, mapenzi yanaisha, ila mazoea yanachukua muda kuondoka. Njia rahisi ya kumwacha, ku break up na mtu, naanza na wanaume. Ukitaka kuachana na mwanamke, kama mmeachana, usimblock.
Kama mmeachana.
Usimblock. Kwa sababu mnapo break up, mwanamke huwa anachelewa kupona. Mwanamke huwa anapona taratibu mno. Mwanaume siku tunaachana siku ile ile anajua yuko huru. Finally I'm free. Finally I'm happy. Mwanamke anakuwa kwenye maumivu makali sana. Ndio natamani, ndio maana kuta wanawake wengi mki break up Mwanaume hakutafuti. After 3 months anarudi.
Anaanza kukutafuta.
Are you okay? No, nilikuwa nakusalimia tu mshikaji wangu. Uko poa? Sio, unaelewa? Alafu wakati huo tayari haupo tena kwenye haya mahusiano.
Ushana nini?
Kwa hiyo ni heri ukawa mmeachana mwanamke lakini bado ukawa na mawasiliano naye taratibu. Mambo vipi? Are you okay? Uko poa? Pia inawapa room ya kuona can we still yuko ku break up au tunaweza tukarudi tukazungumza. Mimi nawashauri sana vijana wenzangu, usiruhusu ukalala before mjazungumza na mwenzio mkaekana sawa. Yaani msiruhusu mkalala mkiwa na ugomvi na ipo. Yaani mkiwa mmekwazana.
Yaani hiyo kauli imekuwa maarufu sana, lakini kwenye kuja kuiweka katika reality.
Si Naipo, nimekuelewa. Sio kujiweka kwenye reality, sema we huwezi. Yaani izungumzie nafsi yako wewe, mimi Naipo.
Kumbuka hapa hatuzungumziani mimi.
Majina yako yote kabisa, mimi Naima, Paulo, nani, weka hapo wewe. Usiweke watu wengine.
Okay.
Kuja nikwambie kitu, kuzungumza, unajua kuzungumza, hakuna mazungumzo ambayo aidha mtakubaliana mwisho wa mazungumzo au mtakubaliana kuto kukubaliana. Mahusiano mengi yanayoisha kwa mazungumzo yanaisha kwa amani na yana nafasi kubwa baadaye ya kurudi tena upya, kwa sababu ni mmoja tu ameamua kupandisha ego yake kuliko mwingine, amekataa kukubaliana na mwingine.
Yeah.
Simple tu. Kwa ikifika wakati akiamua kuchagua kati ya mapenzi na ego, akachagua mapenzi, mnaweza mkarudi mkawa tena kama zamani. Lakini mkitanguliza ego zenu mbele, ndio hivyo mna break up. So ku move on kutoka kwenye mahusiano ambayo mmeyavunja ni rahisi sana. Unajua ni rahisi sana kuvunja mahusiano, lakini ngumu sana mmoja kuondoka kwenye mahusiano. Na sikufichi, anayechelewa kupona ndiye aliyependa sana, ndiye aliyekuwa anang'ang'ania mahusiano yasivunjike. Asikudanganye mtu, hakuna mtu kiburi ambaye anataka mahusiano yake yavunjike. Kwa ukiona mahusiano anayumba sana, anaumia sana, wanaachana, alafu mmoja anashindwa kumove, anashindwa kurudi kwenye mstari, anashindwa kukaa vizuri, huyo alipenda sana nipo. Na ili uweze kumove haraka kwenye mahusiano, jiepushe kwenda sehemu mlizozoea kwenda pamoja. Jiepushe kuzungumza na watu ambao
Hapo hapo nazungumza upande wa wanaume.
wa wanaume
Ya kwanza usimblock, ya pili usiende sehemu ambazo umezoea kwenda.
kwenda pamoja. Jiepushe na watu wake wa karibu, utaenda haraka. Ikirudi kwa wanawake, usizungumze na rafiki zake kwa kumlaumu aje kufanyia sawa. Nipo hivi mimi ninavyokuacha wewe, nani kakwambia rafiki zangu hawajui? Nimewaambia.
Watu wanasema bwana, ni wewe tu na mdomo wako.
Wewe nikwambia kesi, yaani usije ukaipa matumaini kwamba eti rafiki zangu hawajui. Kwa kawaida mashemu wa kiume wanafiki sana. La pili, usianzishe mahusiano haraka kwa kutaka aidha kupona au kulipa kisasi. Hala.
Nini? Endelea.
Ndio maana tunasemaga hivi, kama unaongeaga maisha nipo.
Mimi naangalia watu kwa sababu watu wengi ambao nimekutana nao. Yaani ili kumsahau mtu mwingine, anatakiwa ingie kwa mahusiano mengine. Watu wengi ambao like naongea nao like how uliwezaje kumove. Kumbuka mimi kabla sijaja hapa kuuza huwaga nafanya research.
Nipo, I love you. Nipo.
Umeona sasa?
Ukiongeleaga maisha yake asema kauliza watu. So yes, usiingie kwenye mahusiano aidha kwa kutaka kulipa kisasi au unahisi utapata furaha mpya.
Aha, kuingia kwenye mahusiano mengine ukiwa bado hujapona.
Jiepushe sana kukaa peke yako. Yaani usipende kwa sababu ndio umeachika tena, basi unakaa peke yako peke yako, unajifungia ndani, si unasoma vitabu, jichanganye na watu. La mwisho kabisa, mtafute mtu wako wa karibu unayemheshimu sana, mweleze unavyojisikia. Inasaidia kupona haraka. Njia hii ya mwisho ni gharama kidogo, lakini kwa watakaokuwa na uwezo kuitumia inasaidia. Safiri.
Mwenyewe. Safiri mwenyewe mbaya hiyo.
Kwa nini?
Kwenda nchi za watu huko unajua you'll be lonely.
Kwa nini?
Kweli mimi nakwambia.
Utapata marafiki wapya, utapata channel mpya, utapata exposure.
Nategemea unaenda kukutana. Yaani tuseme mimi niondoke hapa sasa hivi nende zangu labda Dubai. Sijui mtu kule. Labda na mtu tu labda wale traveler wale ambao wanawapokea wageni nini.
Ambao unakuwa tayari umesha book na vitu kama hivyo. Sasa yule atanisaidia nini? Nitaenda huko kutembea, nitarudi, nitakaa room mwenyewe, nitalala.
Mimi nazungumzia hata safari kutoka hapa nenda Mtwara, nenda Arusha, nenda Morogoro, kale imeshika Kianzige. Just like tembea, safiri.
Tembea. Hiyo kwa wanawake au kwa wote?
Kwa wanawake, chukua likizo kazini.
Kwa nini wanaume hawezi kushiriki?
Njia zao za kupona zinatofautiana. Njia zao za kupokea matatizo. Unajua wanaume sisi ni ngumu sana kwanza kuongea. Na tuongee kwa sababu watu waamini tunaozungumza nao. Sisi wanaume wanafiki sana. Ndio maana unakuta siku hizi wanawake wengi wanaofanikiwa kwenye mahusiano yao kwenye ni wanawake ambao wameamua kuficha vitu vyao. Hivyo unajua kuna wanaume wapo kwenye ndoa afu wambea vile vile. Sio, umeelewa? Wanafiki. Kwa hiyo ni ngumu sana mwanaume kumweleza matatizo yake mwanaume mwenzie kwa sababu anahisi hayuko salama. Lakini rahisi sana mwanamke kumweleza shida zake mwanamke mwenzie au mwanaume, kwa sababu mwanamke akimwamini mwanaume anamwamini kwa moyo wake wote, kwa sababu trust ya mwanamke kwa mwanaume ni uhai na kifo. Yeah. Kwa hiyo ndio nasema ukisikia mtu lia kama ng'ombe tayari shaelewa huyo.
Ebu. So we good.
Very good.
Yeah, thank you so much. Na mi naamini mtu ambaye amekusikiza vizuri zitamsaidia sana hizo tips kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke.
Kabisa.
Wewe angalia ambao unaiweza, nenda nayo, lakini usiwe mnyonge. Mimi sipendagi eti kuna hii hapa bwana, watu wanaachana fundi unaanza kupauka mara sijui, ili umuonyeshe yule mtu kwamba yani ninateseka huko, very stressed, labda aweze kumrudia, yani labda anatengeneza sympathy,
Msukumo.
yani kuonewa huruma fulani hivi. How about that?
Mi kitu ambacho naamini na ipo, sema mimi mshamba. Hiyo unajua mpaka mtu anafikia kusema let's break up, amefanya maamuzi ambayo amefikiria muda mrefu. Hayatokani na mlichogombana hapo.
Ni kweli.
Kwa hiyo mpaka mtu anakuambia tuachane, wewe amekusudia. Ukipata nafasi ya mtu akaondoka kwenye maisha yako, mwache.
Mwache aondoke.
Hakuwa kwako. Sawa? Kula vizuri. Ishi maisha yako. Kula kinywaji, sali sana, mrudie Mungu wako, jipe muda.
Hey. Haya mambo ya kuachana afu unarudi kuwa unasali sana. Unajua pia Mungu aga anatuchora.
Sio anakuchora. Mungu wetu sisi uzuri baba anakuambia kitu na ipo. Mungu anatusikiliza sana tukiwa kwenye matatizo pia. Hivyo unajua hospitali ndio sehemu pekee kuna maombi ya kweli kuliko nyumba za ibada.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na matatizo unakuwa karibu sana na Mungu. Na mi na rafiki zangu wengi sana ambaye anakutafuta akiwa na shida tu. Akiwa hana shida hakutafuti.
True.
Kuna siku nilimuuliza rafiki yangu mmoja, why ukiwa na shida ndo unanitafuta wewe mimi? Akaniambia kwa sababu ndio mtu pekee ninayekuamini kwamba ndio kimbilio langu.
Ulichukuliaje?
Nilimsaidia na nilifurahi.
You're so positive, I like.
Kwa sababu anayekueleza matatizo yake, maana yake ameamua kati ya watu wote anaowaamini aje kujidhalilisha kwako. Unajua kwa nini kaamua aje kujidhalilisha kwako? Kwa sababu wewe ndiye mtu pekee anayekuamini. So ananitafuta akiwa kwenye matatizo peke yake, kwa sababu anaamini mimi peke yake naweza kustili matatizo yake. Katika watu wote aliokuwa nao, mimi pekee ndo ameniamini kuniambia siri zake. That's it.
That is nice. Yeah. These are tips. Mi hata sina cha kuongezea. Cha msingi tu hamna kuonyesha unyonge.
Leo naomba nifungie mimi kipindi.
Sawa. Usiniue chochote.
Watazamaji wetu. Fundi wake anaitwa nani huyu? Nataka tuone fundi wako lipo.
Waingo.
Wa ya Nigeria.
Don't forget to subscribe to our YouTube channel ni Clouds Media. Pia tunapatikana kwenye social media platform kama Instagram, TikTok kama Clouds FM, Clouds TV, Naipo 01, Khan Baruk.
Bye bye.
Bye bye.